KEWA TV ni ya uhakika.
Amri ya kwanza ya Mwenyezi Mungu inasemaje?
Kwa majina naitwa Ntambara Wabyake Rome.
Kwa majina naitwa Aline Anthony.
Si waimbaji?
Huyo amechemka huyo. Na mpenzi mtazamaji wa KEWA TV, leo hii KEWA TV tumetimba tena kwa mara nyingine katika kanisa Katoliki la Nyarugusu kwenda kukujuza ni kipi kinachoendelea katika kanisa Katoliki la Nyarugusu. Tutaenda kuuliza maswali kwa baadhi ya Wakristo wa Katoliki pamoja na waimbaji, sababu leo ni Jumapili, ni siku ya Bwana. Endelea kuwa nasi bega kwa bega KEWA TV ili kujua ni kipi ambacho kinaendelea. Na kukukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yetu ya KEWA TV, kucomment, like na kushare ili wa kwanza kupata kazi zetu.
Kwa majina naitwa Aline Anthony.
Aline Anton, na we ni katika kanisa Katoliki, ni wito gani ambao umechagua kutumikia kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu?
Wito wa uimbaji.
Wito wa uimbaji, kwa na we ni mwimbaji pia. Bwana, kama nilivyoenda kukujuza, KEWA TV tumetembea katika kanisa Katoliki la Nyarugusu kukujuza ni kipi kilichoendelea kwenye ibada ya Misa takatifu. Bahati nzuri nimekutana na masista hapa, wataenda kujitambulisha kwa majina na watatuambia ni kipi ambacho leo amechota kwenye ibada ya Misa takatifu. Dada, vipi?
Safi.
Unyama?
Mwingi.
Sijui unaitwa nani?
Naitwa Margarita.
Margarita Naiswe ni Mkristo wa kanisa Katoliki.
Yeah.
Unaweza ukatuambiaje kuhusiana na misa leo, ni kipi ulichokichota zaidi kwenye maandiko matakatifu
Yaani nimechota vingi ila vingine nishasahau.
kilichokufanya mpaka leo ukajisikia kwamba umesali, Mungu amekaa karibu na wewe, ni nini zaidi?
Uimbaji.
Waimbaji, katika kuimba kwa leo, wimbo gani uliokupa furaha ambao wimbo ambao umesikia waimbaji wakaimba ukasema kwamba huu ni wimbo ambao unafaa kuimbika na ni wimbo ambao umekufanya kabisa ukamwona Mungu yupo karibu nawe?
Wimbo wa kushukuru.
Unaweza kuniambia ni huo wimbo, waweza kujaribu kuniimbia wimbo ambao umekuvutia kwa siku ya leo?
Naweza.
Hebu jaribu kidogo, wapenzi watazamaji wa KEWA TV, muda wako live kutaka kujua ni kipi, ni kama na wewe ni mwimbaji mzuri katika nyimbo ambazo zimeimba kwa siku ya leo. Jaribu kuimba.
Shukuruni Bwana kwani ndiye mwema, kwani wema wake ndio wa milele, kwani wema wake ndio wa milele. Shukuruni Mungu Mwenyezi, kwani ndiye mwema. Shukuruni Mungu Mwenyezi, kwani ndiye mwema. Viumbe vyake Mungu aliviumba vyote vyema, viumbe vyote Mungu aliviumba vyote vyema.
Bwana, shukrani sana Sister Magi kwa wimbo ambao umekukosha kwa siku ya leo. Una lipi la kuambia wapenzi watazamaji wa KEWA TV kwa muda huu?
Nawapenda.
Bwana, kama ulivyosikia Sister Magi amesema kwamba anawapenda wapenzi watazamaji wa KEWA TV.
Kwa majina naitwa Ntambara Wabyake Rome. Mimi katika kanisa Katoliki nafanya utume kama vile katekista, nafunza watoto pia kwenye shirika zetu huko. Mimi ni msimamizi wa shirika.
Ndio, nafikiri tumesikia wazifa zake, kazi katika kumtumikia Bwana, utume anaofanya zaidi. Labda kuna utume mwingine umeusahau ambao unaofanya katika kanisa Katoliki, tungependa kujua zaidi.
Ndiyo hivyo pia mimi ni mlezi kwenye kwaya ya Kristo Mfalme, niko mlezi wao.
Tuendelee na maswali mengine. Na nafikiri tumeenda kusikia pia ni mlezi wa kwaya ya Kristo Mfalme, ni kwaya baadhi ya kwaya Katoliki kigango cha familia takatifu. Labda umepokeaje neno la Mungu kwa siku ya leo? Ibada ya misa imeendaje na umeipokeaje?
Ibada ya misa ya leo kwa kweli imeenda vizuri zaidi, na pia tulikuwa na wanakwaya ambao wametuburudisha kiasi kabisa kwa hali mzuri sana.
Neno la Mungu leo limetufundisha nini zaidi? Hasa kilicholengwa kwenye neno la Mungu ni nini zaidi?
Katika neno la Mungu kilicholengwa zaidi ni kwamba kama vile Wakristo tuanze kuona namna gani ya kubadili hali ya maisha yetu kila mara kama vile Wakristo, kwa kuamini hicho ndo kitaweza kutupatia nafasi ya sisi kufika mahali patakatifu.
Kwa majina naitwa Janet Asende, mimi ni katibu mkuu wa kigango chetu cha Nyarugusu cha Familia Takatifu. Leo kanisani ibada imeenda vizuri kabisa, ambako kipindi ambacho kimenigusa sana ni kipindi cha mahubiri au tafakari.
Baba Padri leo amegusia kuhusiana na utumishi. Mimi katika vipaji au wito, kwanza mimi ni charismatic, nahusiana sana na maombi na huduma za maombi. Pili, mimi ni msomaji wa neno la Mungu.
Kama tulivyoenda kusikia ni msomaji wa neno la Mungu. Haswa huko ndo tutakapojikita kwa siku ya leo kuhusiana na neno la Mungu. Maandiko matakatifu aidha masomo ya misa leo yametueleza nini? Aidha yametokea katika vitabu gani?
Asanteni sana. Somo la kwanza limetoka katika kitabu cha Nabii Yeremia ile sura yake 23 aya ya kwanza hadi aya ya 6.
Na pia somo la pili labda limetoka kwenye kitabu gani pia?
Somo la pili limetoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 aya ya 13 hadi aya ya 18.
Nafikiri na somo la mwisho, somo letu la Injili nalo limetuambia nini? Aidha limetoka katika kitabu gani?
Somo la Injili lilitoka katika kitabu cha Marko Mtakatifu ile sura ya 6 aya 30 hadi 34.
Wimbo wa katikati umetoka katika kitabu gani na maneno yake yanasemaje?
Wimbo wa katikati umetoka katika kitabu cha Zaburi, ile Zaburi ya 23 sura Zaburi ya 23 aya ya kwanza hadi aya ya 3, tena aya ya 3 hadi aya ya 4, tena aya ya 5 hadi aya ya 6.
Ambayo kiitikio chake waimbaji waliimba nini? Aidha hayo maneno yanasemaje?
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Tueleza Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa kitu. Katika nyimbo zingine za misa tu kawaida, ni wimbo gani zaidi ambao umeenda kukukosha, ambao umekufanya wewe ukajiona kwamba katika ibada ya misa umebarikiwa na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu?
Ndiyo, japokuwa umesema kwamba ni nyimbo zipi, ila nimeguswa sana na mzaburi wa leo. Pili, nyimbo za matoleo, japokuwa zilikuwa kwenye lugha ya Lingala sielewi, lakini kwenye midundo yao zimenigusa.
Unaweza ukawa na kumbukumbu ya wimbo mmoja wa matoleo ambao kidogo labda unafahamu na
Kumbuka tu maneno sijui yaka yaka yawe, hiyo ndio imenigusa sana katika nyimbo.
ameenda kuvutiwa na wimbo wa Yaka Yaka Yawe, sijui kama wimbo upo, lakini endelea kuwa nasi KEWA TV bega kwa bega kukujuza kinachoendelea. Labda ungekuwa na lolote la kueleza Wakristo wa Katoliki wanaofuatilia KEWA TV kwa sasa, kipi ambacho unaweza kuwaeleza?
Asanteni sana wanaofuatilia KEWA TV wa Kristo. Cha msingi tu ni kuwaimarisha, tukaze imani, tumuombe Mungu pale tunapopitia kwenye changamoto mbalimbali, tumkaribie Mungu. Ukristo bila jaribu haiwezekani kabisa. Jaribu ndo zinazotuimarisha tupambane katika Ukristo wetu. Huo ni wito wangu tu wa siku ya leo. Asante.
KEWA TV ni ya uhakika.